وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، tunaendelea na darasa yetu katika ahkamu jinai, mambo yaliyohusiana na mazishi. Imekuwa ni darsa ya kusoma sana mambo ya mazishi kwa sababu ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotwambia, akthiru min dhikri hadhihi ladhati almaut, fanyeni wingi sana Waislamu kujikumbusha kile kitu ambacho kinakata utamu wa uhai. Kitu hicho si chengine isipokuwa ni mauti. Mauti ndio yanayokata utamu wa maisha ya binadamu. Sasa ili msalimike na kutawaliwa nafsi zenu na matamanio, ili anasa za duniani zisikutawalieni, fanyeni wingi wa kujikumbusha kitu hiki kitakufanyeni mbaki katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu sana, kumtii Mwenyezi Mungu sana, ili msiathiriwe na dunia. Kwa hivyo katika kujikumbusha mambo haya ya mauti, leo tunaishi katika sehemu ya qiyam, kunyanyuka kwa ajili ya jeneza lipitapo mbele ya watu, au kusimama watu mpaka maiti yule jeneza lile liko chini, au baada ya kuzikwa ndio wanayoruksa kwa kitako. Hukumu ya kusimama wakati jeneza linapitishwa, hukumu ile ilikuweko kama tulivyosema katika darasa za awali, lakini sasa hukumu hiyo imekwisha futwa. Na jambo la kutamka wazi kwamba hukumu imefutwa si maneno rahisi yoyote kuyatamka. Hayo maneno yataka dalili, tena dalili zenyewe zile dalili qat'i, dalili zilizokatwa, dalili za mkato. Hakuna maneno mengine yatakayoweza kufanya kazi baada ya kuthibiti kwa dalili hizo. Na dalili kubwa zaidi kwa Waislamu ni mbili. Moja ni kitabu cha Mungu, na la pili ni maneno ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu au vitendo vyake au kukubali mtume jambo kufanywa mbele yake. Hizi ni dalili kubwa sana kwa Waislamu. Baadaye tena yatafuatia mambo madogo madogo, ijmaa ya Waislamu, sijui kama kuna kauli ya jamhuri, kuna habari ya kutangulizwa hichi kabla ya hichi, lakini dalili za kwanza ni Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema, wa makhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah dhalikum Allahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa makhtalaftum fihi min shay'in, na chochote ambacho ninyi mmehtilafiana ndani yake, fahukmuhu ila Allah, hukumu yake kitu hicho kwa Mwenyezi Mungu, mrejesho kwa Mungu. Dhalikumullahu, Muhammad anasema huyo kwenu ndiyo Mwenyezi Mungu Rabbi, Mola wangu mimi, alayhi tawakkaltu, juu yake mimi ndo nimetegemea, wa ilaihi unibi, na kwake yeye mimi ndo ninarejea kila siku kutaka toba kwake. Kwa hivyo tukasema kwamba iko haja ya kila Muislamu kuifahamu vyema dini yake.
Na asikubali Muislamu kujiweka nyuma sana, akawa yeye amejiweka katika masala aliyokuhusu dini yake, yeye ni mfuasi tu, atatizama kichogo cha wale wanaojua nini wanafanya, na yeye atafanya wafanyavyo wao. Hilo ni kosa, hilo ni kosa kujiweka mtu nyuma akawa anatazama kichogo cha wajuao. Mara nyingi tumesoma kwenye Qur'ani, wanaposomewa uongofu wale ambao waliopotoka, hoja yao kubwa ilikuwa wajadna alayhi abaana au inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun, sisi tumewakuta wazee wetu wanafanya haya, au sisi tumewakuta wazee wetu juu ya uongozi, wao ndio wanaongoza watu, na kwa hivyo sisi tuko kwenye athari zao, nyendo zao, tunaongoka vile vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajibu mara nyingi maneno haya kwamba si maneno anayotakiwa kujibu mwanadini. Ikiwa hana dini, haamini Mwenyezi Mungu, atajibu maneno hayo astaajabiwi. Kama yeye ni komunisti, anafuata asemavyo V.I. Lenin, hatumstaajabii kwamba yeye hamjui hata Mungu, matamfuata mtakaye. Na kama yeye ni materialist, anafuata vitu ndivyo anavyoabudia, na kwa hivyo anawapata wale waliozungumza falsafa kuhusu vitu vile. Kwa mfano, yeye ni mfuasi wa Mao Zedong, hatumstaajabii na amfuate yoyote atakaye. Hana haja na Mungu, amjue Mungu, anaabudia vitu, lakini hatumpi nafasi aliyosema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Huyu hapewi nafasi ya kumfuata yoyote isipokuwa athibitishe kwamba hakuna yoyote afaye kuabudiwa ila Allah, awe tayari kumfuata Mwenyezi Mungu peke yake. Na aliposema anashuhudia Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, moja kwa moja awakatae wote ila Muhammad iwe ndo dira yake, yeye Muhammad awe ni kiigizo chake, anafuata kwa Muhammad. Ndio maana kila Muislamu amewajibika kuijua dini yake, tena kuijua kwa uhakika, sio kuijua kijuujuu ya kwamba Uislamu na nguzo ngapi? Una nguzo tano. Ehe, ya kwanza shahada, ya pili swala, ya tatu zaka, ya nne saumu Ramadhani, ya tano alhaji. Hii ni ujuzi wa kijuujuu tu, hata mtoto mdogo wa nursery school ataimbishwa nyimbo hiyo aiimbe. Lakini fahamu kwamba hizo ni nguzo. Hujaingia ndani ya jengo bado kutizama ndani mna nini, hujakata bado ukumbi kwa utizama umekaaje, vipi fanicha zake zilivyowekwa, hujakwenda bado mpaka kwenye jiko ukatizama linafaa jiko au vipi, hujaingia bado mpaka sehemu za chooni za kujisaidia. Hebu tembea kwenye lile jengo lenyewe utizame likoje. Hizo ni nguzo tano tu, hizo ni nguzo zimesimamia jengo. Ama nguzo hizi zikibomoka, basi jengo zima halipo. Lakini iko haja baada ya kujua Uislamu umesimamia nguzo gani, utizame na ule Uislamu wenyewe nao wote. Mwenyezi Mungu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fisilmi kafatan, ingieni katika Uislamu wote, msitizame nguzo peke yake mkaziwa ndo hizo hizo. Ingieni ndani ya Uislamu katika nyanja zote, ili shaitani asije kuwa na nafasi katika lile azimio lake alilomwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba la aqudanna lahum sirataka almustaqima thumma laatiyannahum min bayni aydihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa la tajidu aktharahum shakirin, au wala amurannahum fala yubtikunna adhana al-an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allahi. Wasije watu wakafata shetani, shetani akawa kawafiki kwenye agizo lake. Wakishasoma Uislamu watu barabara kuwatambua, shetani nafasi nakuwa hana tena, lakini shetani atakuwa na nafasi ya kuongoza bado.
Akakamata hatamu kwenye nyoyo za Waislamu bado, madhali Waislamu hawaitambui dini yao, hawana maarifatillahi, hawana ujuzi Muhammad kaja na nini. Ikiwa Waislamu hawatotambua dini yao, shetani atakuwa bado ana control. Na Mwenyezi Mungu anasema hilo lishafanyika, umma ushapotea mwingi sana. Walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu, na kwa hakika amekwisha isadikisha Ibilisi dhana yake. Dhana gani ilikuwa nayo Ibilisi kwa viumbe? Ibilisi dhana yake ilikuwa ile kwa viumbe kwamba la aqudanna lahum sirataka almustaqima, nitawakalia waja wako Mwenyezi Mungu katika njia yako iliyonyooka, mimi nitakaa katikati nizingie. Thumma laatiyannahum min baini aydihim, kisha mimi nitawaendea mbele yao. Najitahidi, hivyo ni vita, nitapigana kweli. Wa an aymanihim, na nitaranda sehemu zote mpaka kuliani vile vile, nitacheza uwanja mzima, sitokuwa na position maalum kwamba labda mimi namba 1 goalkeeper peke yake. La, nitacheza defense, nitacheza midfield katikati, na nitaingia mpaka katika sehemu za strikers, front line, nitaingia mpaka mbele, nitawaendea mbele yao, nitakwenda kuliani, wa an aimani wa an shamailihim, na nitakwenda mpaka kushotoni vile vile. Nitaporanda sehemu zote hizo. Wala tajidu aktharahum shakirina, wewe Mwenyezi Mungu utawapata wengi wanaokushukuru hawa. Mimi nakwambia hivyo. Sasa wewe kama unahukumu mimi mpotevu, fabima aghwaytani, kwa kuwa mimi ni mpotevu, mpotevu mimi. Wewe Mwenyezi Mungu umeangalia sawa sawa, mpotevu mimi. Mimi nitakuonyesha kwamba mpotevu wewe unamthamini. Sasa la kusikitisha, Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya nyingine, wala qad saddaqa alaihim iblisu dhanna, Iblis amekwisha kuisadikisha dhana yake kwa viumbe. Ile kuwakalia katikati, ile mbele, nyuma, kulia, kushoto, kweli kabisa amekaa na watu wote wamemfuata Ibilisi. Hivi percentage kubwa ya Waislamu ni wanachama wa Ibilisi, ni wafuasi wa shetani, hawasikii wala hawaambiliki. Wanaudhu billahi min haulai. Sisi tutake himaya kwa Mwenyezi Mungu kuwemo katika grupu ya watu kama hao, bali sisi tuwe ni wale ambao tunasema katika kauli za Mwenyezi Mungu na mtume wake, sami'na wa ata'na, tumesikia kwa Mwenyezi Mungu na tunatii huko. Ili tuepukane na hayo, kila Muislamu amewajibika kusoma dini yake vizuri. Ndiyo maana mtume wa Mwenyezi Mungu akatangaza talabatul ilmi faridatun, kutafuta ilmi Muislamu ni lazima, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu mwanamume, wa muslimatin, na Muislamu mwanamke. Kila alofikiria bale lazima awe anasoma, asije akakata tamaa umri alionao. Hapa nilipo mimi nakisoma kitu gani? Lazima usome, madhali jicho lako halijafumba bado, unatweta, pumzi zipo. Lazima aje kijana mbele yako akusomee, hata kama huoni, masikio si yako anasikia, basi akusomee mambo ya sheria ya kidini wejue. Na katika moja katika hayo ya kisheria yaliyohusiana na mambo ya mazishi ni jambo la kuinukia majeneza. Lilikuwepo jambo hilo, lakini hatimaye likafutwa hukumu yake. Na Mwenyezi Mungu haondoshi hukumu akaleta hukumu nyingine illa ligharadhin ma, ni kwa lengo maalum, lihadafin ma, ni kwa shabaha maalum, kama asemavyo kwenye Qur'ani, ma nansakh min aya, yoyote tunayoifutia hukumu katika aya ya Qur'ani, au nunsiha, au tukaisahaulisha hukumu ile, ibaki inasomwa tu, lakini haifanyi kazi tena. Hatufanyi vile ovyo ovyo, illa naati bikhairin minha au mithliha, isipokuwa sisi huleta hukumu bora zaidi au mfano wake, bora zaidi kuliko ile au mfano wake. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, alam ta'lam anna Allah lahu ma fi samawati wa fil ard. Kwani hamjui kwa Mwenyezi Mungu yeye ni muweza kila kitu? Kwani hamjui? Mnashangaa nini hapo? Hamjui kama Mwenyezi Mungu yeye ni miliki yake kuanzia mbinguni mpaka ardhini? Yeye anajua, ana maintain, anaendesha, anazingatia.
Anajua baada ya miaka 3000 viumbe watahitajia nini, na kwa hivyo anaondosha hukumu fulani kwa ajili ya mazingara watakayokuja kuwa nayo watu. Je, kama italazimishwa mtu asimame kwenye jeneza anapopita, na dunia kama unavyoiona kukua kwake kila siku, huenda baadhi ya miji vyombo vya usafiri transport hizi zikawazidi wale wakazi wenyewe mpaka njia zikawa kidogo. Haja za walimwengu zimekuwa nyingi, huyu kenda huku na Land Rover yake, huyu kapita huku na lori lake, huyu anapita hivi na baskeli yake, huyu anapita hivi na gari yake ndogo luxury vile vile, na huyu na kibravo chake, na huyu na pista yake, huyu na pikipiki lake, alimradi na mwingine anakwenda bila engine, ana mkokoteni wake ni kwama, anataka kutumia njia hiyo hiyo kwa haja yake na maisha yake yapite na vile vile. Sasa utaona imeondoshwa hukumu ile ligharadhi ma, kwa lengo maalum, huenda isije ikapatikana road block kwa ajili maiti yanapitishwa, road block ile ikaja ikasababisha maafa, watu wengine kupigwa ringi njiani, watu wengine kuchelewa katika mambo muhimu sana anapokwenda. Pengine kuna mgonjwa anakata roho, anamngojea yeye tu ampe wasia wake, na kwa sababu ya roadblock ile iliyokuwepo pale akachelewa, hakumuwahi mgonjwa kutamka kauli hiyo. Ma nansakh min ayatin, hatufuti hukumu yoyote sheria yake, nati bikhairin minha au mithliha, isipokuwa huleta iliyo bora zaidi au kuliko au kama ile mfano wake. Na hayo yote hayo yataka kila Muislamu, ikiwa wao wanaishi kigurupu pamoja au yeye mwenyewe individual peke yake, lazima aelewe dini yote. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu katika nyanja zote, msitosheke na kuswali tu na kufunga tu, na hii fani ya ilmu vile vile watu waingie kwa mapana yake na marefu yake. Wakijua watu Uislamu unasema nini, ndipo watapomjua Mwenyezi Mungu vile vile, na wakimjua Mwenyezi Mungu watajua namna ya kumwabudu vile vile. Wasiwe ni watu ambao wanatazama kichogo cha mtu mwingine. Huyo unamtizama huna hakika bwana kwamba hayo anayoyafanya anayafanya kwa kujua dini au anayafanya kwamba naye pia aliona tu, kafungua macho kaona, au anayafanya kwa mapendekezo ya nafsi yake tu, hivyo ndivyo anavyopenda, au anafanya hayo labda kwa tamaa ya kidunia, iko kitu maalum atakipata. Sasa wewe umeacha kusoma dini, unatazama watu wanafanya nini, wanafanya vile vile. Kwa hivyo annaskhu, jambo lenyewe zito sana, huenda ukawa unaona unapata tabu na mashambulizi makali kama utaizungumza kadhia hii ya kukaa kitako majeneza yakipitishwa, huenda watu wakakushambulia na wakakwambia pengine kinagaubaga, huyu ndo katika hao hao watu wa msikiti ule hao. Ukatupiwa kwamba labda wewe siku hizi unakwenda Kikwajuni, wewe unakaa katika darasa Kikwajuni, unamsikiliza yule anaopotosha watu. Watu wanakataa kwamba amesema ndani ya kitabu fulani kabisa, wanayajua wengine wasomi wazuri sana, wanajua huyu katamka kwa kutokana kaona pahala kadha na amesema kwamba si kadha, lakini kwa kufifirisha mambo watakuwa wanafunga mlango ule, wanamtaja mtu maalum kasema yeye. Sisi tunaikunjua elimu ya usulul fiqh na watu wanayo katika vitabu vya usuli, ingawa jambo lenyewe kwako wewe usitake kulitumia kimabavu, mti na macho, nenda kwa hikma, pole pole kabisa. Umemuona anaambilika, mwambie, na ukiona kwamba hapa nitapata matatizo, basi tumia hikma. Kuwa kama mfano wa maji. Maji yana mambo ya ibra kubwa sana katika safari zake. Maji ajabu, kaa kitako kimya, utaye maji yanapokwenda tu, utapata kujua mpaka kazi ya dawa ufanye vipi. Maji yatakwenda zake, yatapata mkondo ule, mkondo ule, yanakwenda kwenye mtirizi. Hata ikifika pahala yanakuwa ni machache, nguvu hayana, yanazingiwa, pana ukuta, pana kilima, yametuama. Usije ukafikiri kwamba ndio mwisho wa safari ya maji hiyo.
Yatajikusanya, yavute nguvu. Ima baada ya kupata nguvu hizo yatapasua chini kwa chini, au yatapanda juu ya kilima kile kama ni kidogo, au yatageuza njia ende zake, yatafute hatua nyingine ya kupitia, lakini pale sio mwisho wake, sio mwisho wake pale. Na vile vile mwenye kulingania dini akiona kwa pahala kafika kakwama, isikawa ndio mwisho wa dawa, geuza njia, nenda pengine, vuta nguvu kidogo, jisomeshe zaidi, pengine elimu yako imekuwa chache, huna cha kusema tena, jiongezee fani kidogo zaidi. Pengine baada ya kupata fani ndiyo maana utaweza kumuinamisha yoyote mwingine asiwe na hoja nyingine kukujibu wewe. Haya yote ya kusema nasikh na mansukh, kuna ilmu maalum inaitwa usulul fiqh, yanapatikana ndani yake huko, misingi ya dini. Na taarifu ya nasikh tumesema lughatan, kwa upande wa kilugha nasikh neno hili izalatun, al-izalatu wan-naqli, ni kuondosha au kuhamisha. Ama kwa makubaliano ya wanavyuoni istilahan, huwa rafu hukmin shar'i, naskhi ni kuondosha hukumu ya kisheria, bihukmin shar'i, kwa kuleta hukumu nyingine ya kisheria, lakini ambayo mutaakhirun anhu, imekuja baadaye, imechelewa kwa mujibu wa nuzuli ya aya za Qur'ani au kwa mujibu wa maisha ya Mtume, ameleta baadaye hukumu nyingine. Hapo itakapodhibiti mambo ya nasikh na mansukh. Mithaluhu, mfano wake tumeutaja katika habari ya ulevi katika darasa iliyopita, aya iliyomo katika Sura Nisaa namba 43 na aya iliyomo katika Sura Maida namba 90. Ya Sura Nisaa imeweka Mwenyezi Mungu asikurubiwe kabisa katika ibada ya sala isipokuwa watu wale wanafahamu nini wanasema, wasio waelewa. Hapo ulevi bado si haramu, ni halali, maji ya kunywa tu, lakini kuna wakati maalum mtu hatakiwi kwamba kalewa. Na aya ya Sura Maida ama hiyo imekataza kabisa, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaytan. Huu ni mfano wa wazi kabisa kuthibitisha kwamba kuna sheria katika Uislamu inayokuwa inaitwa nasikh na mansukh. Iko aya inafuta na iko aya imefutiwa hukumu yake, haifanyi kazi. Sasa mwingine atauliza, kama imefutwa basi mbona iko kwenye msahafu inasomwa? Kama imefutwa sio mbali basi iondoshwe. Wewe kama ingeondoshwa hiyo ungejuaje hikma ya Mwenyezi Mungu? Kaibakisha hapo isomwe upate kumjua Mwenyezi Mungu kwamba ana hikma kubwa. Na kilichofutwa sio aya yenyewe, iliyofutwa na ile hukumu yake iliyo ndani ya aya hiyo. Hukumu ndio iliyofutwa na sio aya yenyewe. Aya utaisoma imo ndani katika Qur'an, utaisoma ujue kwamba Uislamu kwanza mwanzo ilikuwa hivi na baadaye ikawa hivi sheria. Hikma ya Mwenyezi Mungu, mapenzi yake, taratibu yake kwa viumbe wake. Kuna baadhi ya mambo hakukataza ghafla ghafla, bu bu, amekataza kwa muada, pole pole, kidogo kidogo. Kwani Mwenyezi Mungu kimemshinda nini? Miaka 13 aliyokuwa Mtume pale Maka kabla ya kuhajiri, nini kimemshinda asiteremshe sheria pale? Isipokuwa hikma ya kiungu ni kwamba wale wa wakati ule binafsi ya imani zao ziko katika ncha ncha, mambo yenyewe yamekuwa magumu mno. Utamteremshia mtu sheria pale ya kuacha kulewa, hajafahamu chochote, haidumu hata hiyo imani yake itakatika siku mbili tu. Na kwa hali hiyo, hata wewe Muislamu vile vile usimtwike mzigo mzito yule ambaye ndo kwanza ana approach katika Uislamu, ndo kwanza anatoka katika dunia, ndo kwanza anaanza kukabili mambo ya ibada. Usimtwike mzigo mzito mpaka kaona kwa hali hii mtanisamehe, siyawezi. Mfanyie Uislamu kuwa ni kitu rahisi mno, kinapendeza mno, ni kitu ambacho rahisi mno, tena rahisi rahisi kabisa kabisa, kama Mwenyezi Mungu anaposema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, anakutakieni Mwenyezi Mungu wepesi mtupu, hataki mazito kwenu nyinyi. Na kwa hivyo usimuonyeshe mtu kwamba Uislamu ni jambo gumu sana, gumu sana bila kiasi. Muonyeshe Uislamu ni katika mambo rahisi mno kuyafanya. Iko tanbihi katika hii fani ya usul, Ni kwamba yara Abu Hanifa, anaona Imam Abu Hanifa. Maanake utakuja kuona katika mambo ya usuli wanavyuoni na maimamu wanachuana pale wanapotumia rai zao na kiasi chao. Pengine kuna mtu kafuta masala kwa kutegemea aya kadha au hadithi kadha, mwingine ameifahamu pengine aya ile au hadithi hiyo, kwa mwingine masnadi yake imekuwa haikupatikana madhubuti. Kwa hivyo kila mmoja hapo huwa anajitahidi kutaka kuliweka jambo lilokuwa sawa zaidi. Kuna uzindushi juu ya habari ya hii nasikh na mansukh. Imam Abu Hanifa ambaye ni mtu mzima kuliko maimamu wote wanne wa Kisuni, Abu Hanifa inasemekana kwamba amewawahi baadhi ya matabiina au masahaba hasa, amewahi kuwaona na kwa hivyo akapata elimu kwao. Abu Hanifa ndiyo alomsomesha Imam Malik, na Imam Malik baadaye akamsomesha Imam Shafi, na Imam Shafi akamsomesha Imam Ahmad bin Hanbali. Kwa hivyo Abu Hanifa yeye anakuwa ni mzee, mtu mzima katika maimamu wale wa Kisuni wanne. Yeye kwa upande wake Abu Hanifa ameona anna al-ama wal-khassa, kwamba kitu kiitwacho amun. Amun ni kauli au tamko au aya iliyochanganya watu wote, hali zote, ikichelewa mojawapo kuliko nyenziwe, nasakha almutaqaddima, huwa inafuta kile ambacho kimetangulia. Hivi ndivyo anavyoona Abu Hanifa. Hata katika mambo ya amu na khasu ametumbukiza yeye vile vile mambo ya naskhi, kufuta. Ama aljamhur, ama maimamu wengine watatu, Maliki ambaye ni mwanafunzi wake Abu Hanifa na Imam Shafi'i na Imam Ahmad bin Hanbali, wao wameona vingine. Ukisema kwamba amu na khas zinaingia mpaka kuweka naskhi, itakuwa ni hatari. Hawakumfuata shekhe, hawakumfuata mtu mzima mwalimu wao, kwa sababu mlango wa jitihada uko wazi. Likulli mujtahidin musibun, kila mwenye kujitahidi anasibu kupata thawabu ya jitihada yake. Ama kupata na kukosa si lazima asibu, huenda akapata, huenda akakosa, lakini yeye keshapata thawabu yake kwamba katumia elimu yake kwa kiasi chake, kasema. Upande wa jamhuri wao, fa innahum la yarawna dhalik, wao hawaoni kwamba amu na khasu ikitangulia moja kuliko mwenziwe huwa inaifuta iliyotangulia. Hawakuona hivyo wao, la yarauna dhalika naskhan, hawakuona hivyo kwamba inaweza kufuta. Wa innama huwa min babi al-ami wal khasi, wao wameuweka mlango huo ubaki hivyo hivyo, kwamba huu ni mlango amu na khasi. Kuna mambo ni amu yamehusu watu wote, na kuna mambo khasu yamemhusu pengine mtume peke yake. Hiyo ni tanbihi. Na kwa kumfahamisha Muislamu zaidi kuhusu jambo la kufuta hukumu kuleta hukumu nyingine, alfarqu baina an-naskhi wat-takhsis, tofauti iliyoko baina ya kufuta na kuhusisha jambo kwamba hili limemhusu mtu maalum. Anna fi an-naskhi yu'khadhu hukmun wahidun, katika jambo la kufuta hukumu huchukuliwa hukumu moja tu. Ndio maana jamhuri ya maulama watatu wakamkwepa Abu Hanifa wasimpate hapa, wakamwambia shekhe, tunakuweka na heshima yako kama desturi yako na elimu yako, na uko katika hali yako hiyo hiyo, hatukudharau, hatukutukani, lakini hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi sisi kujiweka nyuma tukapata kichego cha mtu bighairi ilmin. Umetusomesha ndio, umetutangulia ndio, lakini hapa sasa ni masala ya mambo ya fikhi, mambo ya kidini haya. Wanasema tofauti iliyoko baina nafsi na takhsis, anna nafsa, kitu kiitwacho kufutwa kwa hukumu, yukhadhu hukmun wahidun, huchukuliwa ndani yake hukumu moja tu itafanya kazi. Baina nasaini, yani baina alayataini, huchukuliwa hukumu moja kati ya aya mbili zilizokuja. Kwa mfano, kuna aya inasema hivi na aya inasema hivi, itachukuliwa hukumu moja tu na nyingine kwa upande. Itaambiwa aya hii iliyokuja mwisho imefuta aya iliyokuja mwanzo. Ama fi takhsisi, Ama katika kukusisha, fa inna kila nasaini, hakika zote aya mbili ya amalani huwa zinafanya kazi wakati mmoja, alkhasu walamu. Hapa ndio maana Abu Hanifa akaachiwa, akaambiwa masala haya ukiyaingiza kwenye naskhi mambo ya amu na khasu itakuwa unakoroga sana, kwa sababu katika mambo ya kufuta hukumu zikitokezea aya mbili tutaikamata aya moja tu tuifanyie kazi, kama aya za ulevi tutakamata sasa hivi, innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Basi hatutokwenda tena kwamba la takrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kule ilikuwa wakati huo, lakini sasa hatuwezi kusema kwamba aya ya Qur'ani imesema usikurubie swala wakati umelewa mpaka utambue ukisemacho. Na sasa hivi sikulewa, kwa hivyo nimelewa usiku, sasa hivi mimi ninaweza. Hii kitu ulevi kabisa imeshafutwa hukumu yake sasa hivi, fajtanibuhu, jiepusheni kabisa kabisa. Na kujiepusha maana yake kuuza, kununua, kufanyia matibabu. Fajtanibuhu, inna Allaha lam yaj'al shifaakum fima harrama alaykum. Mtume anasema Mwenyezi Mungu hakuweka dawa kwenu nyinyi kwa kitu ambacho ameharamisha, haiwezi kuwa ndani yake mna dawa kwa kutumia njia ya kunywa. Lakini ikiwa kwa njia ya kupitia mdomoni kitu kiitwacho alkohol, ulevi, ile kumkorogea mtu akili, basi kitu hicho haiwezi kuwa ni dawa abadan, kitamdhuru mtoto mchanga. Usije ukasema kwamba tumtie brandi tumfanyie hivi, bwana, kwa sasa hivi huenda ukamuona kapata nafuu kidogo, katulia, lakini athari yake utakuja kuiona baadaye, kishaungua malavu yako huyo. Baadaye utakuja kusikitika kwamba nishamdhuru mwanangu, nishamdhuru mwanangu. Pengine macho yake yanaonekana short sighted, ushamchoma vitu ndani ambavyo vinapeleka mwangaza kwenye macho. Hicho kitu ni haramu, tena chenye kudhuru binadamu maisha yake. Kwa hali hii utaona waziwazi maimamu walielewa nini maana ya elimu na nini maana ya mwanachuoni. Mwanachuoni ni mwanachuoni, atafatwa pale ambapo kaende amethibiti katika haki, sheria, atapatwa pale. Itapokuwa wanamuona kwamba hapa kayumba, katetereka, hayuko katika aya, hayuko kwenye hadithi, watamwacha na juhudi yake bila kumdharau, bila kumtukana, watampa heshima yake kama alivyoachwa hapa Abu Hanifa na wenzake wote. An-nasxu, jambo la hukumu iitwayo kufuta, huwa al-hukmu al-mutaakhir, ni hukumu ambayo anaweza akachezea yoyote kwamba hiyo sio kama mansukhi hiyo, hiyo mansukhi hiyo, hawezi kusema mtu yoyote kama hiyo, isipokuwa ni hukmu al-mutaakhir iliyokuja baadaye. Mithlu ayati al-Maida, mfano wake ni ile aya ya 90 katika sura al-Maida. Al-mansukh, na chenye kufutwa lazima kiwe huwa al-mutaqaddim, imetangulia mwanzo, isije ikawa hiyo unaoiona nasikh ya kufutia ni aya ambayo imetangulia mwanzo, halafu ile iliyofutwa ile ikaja ikaonekana katika tarehe ya nuzuli ya Qur'ani, ikaja ikaonekana imekuja mwisho, ukatuambia kwamba aya hii imefutwa. Haiwezekani kabisa jambo hili. Kinachofuta kinakuwa kimekuja baadaye mwisho. Hiyo ndio sheria mpya hiyo. Na kile ambacho kinafutwa kinakuwa kimetangulia mwanzo. Na hayo yako wazi, hata binadamu wanapofanya katiba zao za chama chao, ikiwa cha mpira au cha karata mathalan, kuna constitution zao wameweka pale katiba, basi wanaweka katiba ya mwaka 71, wanaandika tarehe ya mwaka hii 1971 imewekwa katiba hii. Halafu kuna nyingine baada ya 10 years inakuja katiba ya mwaka 81. Katiba hiyo 81 hiyo inakuwa kama kuna vifungu vinakuwa ndio vyenye kufuta, na ile 71 ile inakuwa imefutwa vifungu vyake. Ilikuwa zamani. Haitosemwa kwamba katiba ya 71 inasema hivi, kumbe ishakuwepo nyingine katika kifungu kile kile ya 81, ile 71 basi haifanyi kazi tena. Huo ndio mfano wake ulio hai kabisa. Na hivyo hivyo kwa upande wa Qur'ani, Qur'ani imeshuka pole pole, imeshuka kidogo kidogo, Tena imeshuka kwa mnasaba wa vituko, matukio ambayo yamekuwa yakiwatokezea binadamu. Anazuliwa uongo mathalan Bibi Aisha kwamba kafanya uchafu wa zinaa na baadhi ya masahaba wa Mtume. Watu wanaachiliwa tu kidogo, waendelee na uvumi wao, waendelee na matusi yao. Baadaye Mwenyezi Mungu anawateremshia aya kumtakasa bwana Aisha kwamba hayuko kabisa katika mchezo huo. Anawakata kauli, anawafedhehesha, na utadhani watu wamesahau kwamba Qur'ani bado inashuka. Za binadamu alivyo, anaingia kumtukana Bibi Aisha, mke wa Mtume, mama wa Waislamu, anasahau kabisa kwamba je, ikiteremka Qur'ani hapa ikinifuta itakuwaje? Usahau shetani akamzonga, amemzidia kote kule. Basi Qur'ani imeshuka polepole, kuna aya zimetangulia mwanzo, kuna aya katika maudhui hiyo hiyo imekuja baadaye. Halafu kuna shuruti za huko kufuta, baada ya kuelewa kwamba nasakh an-nasikh, yani inayofuta, aya inayofuta ile lazima iwe imekuja mwisho, na mansukh lazima iwe imekuja nani mapema mwanzo. Halafu lazima uelewe sheria za huko kufuta kwenyewe, sio kama mtu atakuwa anatumia kufuta anataka mwenyewe tu, lazima kuna sharti maalum. Shurutu nas, sharti za kufuta, an la yakuna almansukh muhkaman, isije ikawa ile aya ambayo inaambiwa imefutwa ni aya muhkama. Kuna aya muhkamati na kuna aya nyingine ambayo si muhkamati. Huwa alladhi nazzala alayka alkitaba minhu ayatin muhkamatin hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye alikuteremshia wewe kitabu ambacho ndani yake mna aya muhkamati, aya zenye kutoa hukumu mara moja. Hunna ummul kitabu, ambazo hizo ndiyo hasa msingi wa kitabu, aya muhkamati. Kwa mfano, qul huwa Allahu ahad, hii aya muhkamati inaweka tauhidi, kupokesha Mwenyezi Mungu. Sema kwa kuitakidi Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakutokuja aya nyingine ikaondosha kwamba Mwenyezi Mungu si mmoja tena. Kishapata mtoto na Isa naye sasa hivi kishakuwa mwanawe Mungu na mtoto wa Mungu naye Mungu vile vile. Haitokuja baadaye ikawa na Isa naye vile vile kaingia katika mambo ya uungu. Aya ni muhkamati, hakutokuja aya ikafuta qul huwallahu ahad milele. Hiyo lazima waelewe Waislamu katika fani taaluma mambo ya nasikh na mansukh. Shurutu nasikhi an la yakuna almansukh muhkaman, isije ikawa yenye kufutwa ni aya muhkam. Aya muhkam ni aya ambayo huna ummul kitab, hizo hasa ndo msingi katika Qur'an. Mithlu, kwa mfano kama utaacha hata aya ya Qur'an, nenda kwenye kauli ya Mtume, na Mtume vile vile ana maneno kayatamka muhkam. Kwa mfano, aljihadu madhin ila yaumi alqiyama, Mtume anasema jihad, kupigania dini ni kitendo kiendeleacho mpaka siku ya Kiyama. Hapa Mtume kishaweka muhkam ila yaumi alqiyama, hakutokuja maneno mengine ikaonyesha kwamba jihadi basi inaendelea. Ama itakuwa ni jihadi yake mtu kwa kusomesha watu elimu, jihadi vile vile hiyo, au kutoa sadaka kujenga misikiti, jihadi vile vile hiyo. Alimradi tendo lolote utakalolifanya na kupeleka Uislamu mbele, kuinua kalima ya Mwenyezi Mungu juu, kuweka kafiri chini, unafanya jihadi. Ikiwa utakwenda vitani kumwaga damu yako, ukitumia pesa zako, ukitumia wakati wako kwa ajili ya taaluma, usome wewe halafu usomeshe watu, zote hizi ni jihadi. Au ikiwa wewe ni fundi mitambo, kwa ajili ya mitambo ya Waislamu wanatumia teknolojia, vikuza sauti, redio zao, mapeni yao, umeme wao, jeneta yao, wewe ndio fundi, imekuwa una control machine pale, ili mambo ya Mwenyezi Mungu yaende mbele, unafanya jihadi vile vile. Kwa hivyo aljihadu madhi, Mtume anasema jihadi ni jambo lenye kuendelea ila yaumi kiyama. Hapa katika mambo ya nasikh na mansukhi huwezi kuleta maneno yakafuta maneno ambayo ni muhkam. Neno hilo ni muhkam. Jambo la pili, An la yakuna almansukh, isiwe hiyo yenye kufutwa, min umuri alaqida, ni katika mambo ya itikadi. Itikadi kama hiyo qul huwa Allahu ahad, hiyo itabaki hivyo hivyo, hakutokuja itikadi nyingine ikabadilisha kwamba sasa si Mwenyezi Mungu mmoja tena. Lazima aqida huwezi kuondoka. Na ndio maana katika somo la aqida hilo liwe awalan, kabla hujaingia katika somo lolote la kidini, aqida, itikadi yako ndo mwanzo kabisa, mwanzo kabisa. Asikuchezee mtu katika itikadi, asije akatokezea mtu na fikra zake na falsafa zake na elimu yake akaja akakwambia ya kwamba hii Qur'ani haikutimia, Qur'ani hii sio, iko Qur'ani nyingine iliyotimia, aya zimebanwabanwa, kichwa, anaye Imam Mahdi atakuja baadaye. Asije mtu na upumbavu huu wa maneno kwambia wewe, kwa sababu kuitakidi Qur'ani ni sahihi ni katika amru la aqida, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anaosema kwamba ni sahihi kitabu chake. Dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Kitabu uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir, kitabu ambacho mlinzi wake Mwenyezi Mungu hakumchagua Jibril wala nani wala nani. Anasema inna nahnu nazzalna dhikra, sisi ndiyo wenyewe tulioteremsha maneno haya, wa inna, na sisi wenyewe, inna lahafidhun, na sisi ndiyo tutahifadhi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, na sisi wenyewe hiyo Qur'ani ndiyo tutasimama kuihifadhi. Je, unaposema kwamba Qur'ani haikuhifadhiwa, anayo mtu anaranda nayo haikutimia, unakusudia Mwenyezi Mungu ameshindwa kuhifadhi kitabu chake? Umemfanya Mwenyezi Mungu uwezo wake mdogo sana. Manake inna nahnu nazzalna dhikra, kibao cha aya hicho ni kibao chenye kuwafuta midomo mashia wanapoleta itikadi yao ile, kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio kachukua dhamana ya kulinda Qur'ani. Na pale ndipo wanapohizika. Wangekuwa na uwezo wangeichukulia raba tena kijembe na kisu wakaifutilia mbali aya ile, angalau ikapata kuwafiki wanayotaka wao. Lakini wapi, haifutiki, imeshaganda katika nyoyo za waumini. Na ukifika katika Suratul Hijri, unaisoma sura Hijri, basi kuna watu wanayo moyoni nzima sura Hijri. Ukifika pale, kama utaichuka usiisome, wallahi huvuki pale, utaambiwa hata kabla aya hiyo kuna inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun min suratul Hijri. Huwezi kwenda tena, huwezi kubadilisha mpaka shakli za Qur'ani. Kwa hivyo Waislamu Mwenyezi Mungu kawatia himma, kawatia ari, wanahifadhi vizuri mno. Huwezi kubadilisha mpaka shakli ile fatha au kasri au dhamma, huwezi kuitamka ila Muislamu kajua nyuma kwamba hapo umetamka sivyo. Ndio maana inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kuhifadhi kwake Mwenyezi Mungu anahifadhi vipi? Ni kuwatia himma waja wake, ni kuwatia ari elimu waja wake, wakasimamia kidete kuhifadhi maneno yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika sheria za kufuta na kufutwa, ieleweke kwamba unapozungumza kitu kama hicho, hukumu ya kusimamia majeneza imeshaondoshwa, uwe mzima umejizatiti, umekuwa umejiamini. Si suala rahisi kulizungumza mbele za watu hilo, kwani watu watadhani kwamba ama huyu hafifi sana, oh! Anapitishwa maiti mbele yake hata kusimama. Maiti ndo anatoka ndani sasa anakwenda kumsikitini kusaliwa, hivyo watu wameshindwa hata kule kusimama. Hawa ndo wanakwenda kupotolewa, hawa ndo mkataa mwanangu mie asikanyage msikiti ule, namna kama hii, matokeo yake ndo kama hivi sasa hivi. Huhesabu watu kama mtu kapotoka bila shaka, kumbe hajaingia katika fani za kidini. Inabidi Uislamu si kitu ambacho cha kurithiwa. Madhal baba yako Muislamu, mama yako Muislamu, babu yako Muislamu, bibi yako Muislamu, babu na mababu na mabibi na mabibi Waislamu, ukaja ukadhani kwamba nawe ni Muislamu moja kwa moja basi. Hapana, Wao walikuwa na Uislamu wao na elimu zao, na wewe itakubidi Uislamu wako uhangaikie na elimu zake. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Huo ni umma, hao ni watu qad khalat, wameshapita, laha ma kasabat, wanayo wenyewe walioyachuma, walakum ma kasabtum, na nyinyi mtapata yale mtakayochuma wenyewe. Sio mfanye kitu usije ukasema kwamba mimi wazee wangu wote walikuwa mashehe, sisi nyumba yetu nzima sisi watu wote wanachuoni, na mimi nisije nikadeka mathalan, kwa mfano niliyoko mbele yenu, nisije nikasema kwamba babu yangu alikuwa Shehe Shauri wa Donge Pange Maua, maana wewe Shauri kamzaa mwanamke mmoja anaitwa Rukaiya, Rukaiya kamzaa Bachu, huyu Bachu ndiye baba yangu mie mzaa baba. Na Sheikh Shauri ukizungumza Unguja nzima watu wanamjua ni nani Shauri. Mimi siwezi kukaa kitako mkasema ni mjukuu wa Sheikh Shauri, sina wasiwasi, bali ninaweza nikayakosoa mambo ya babu zangu kwamba zikiri zao za kukohoa ilikuwa si ibada. Mimi nimekuja kubahthi zaidi, nimeingia zaidi, nikaona ya kwamba Mwenyezi Mungu anataka atajwe kwa heshima kubwa, taadhima kubwa. Haizuru wazee wangu wanakesha pale msikitini Pange Maua, lakini mimi sitakuwa ni mtu ambaye nitatazama kichogo chao. Siwezi kujinasibu kwamba babu yangu alikuwa Sheikh Shauri na kina Shazili au kina Shazili hao ndio wazee wangu mie kweli, na ndio waliosimamisha elimu Unguja. Miongoni mwao wakatiwa ndani majela, kusema kweli. Lakini sitosema kwamba madhal babu yangu Sheikh Shauri, sina wasiwasi, nitakaa kitako, babu yangu yupo, lazima naenda vipi? Ni Uislamu ulivyo. Na pale ambapo Sheikh Shauri amekosea, mimi nimtakase, nimuepushe na moto kwa kulifanya lilokuwa sahihi, nitakuwa namuokoa na moto. Lakini nikisema madhali kadhaa mashehe hapa na mimi nazama hivyo hivyo, so hapa ni kumtakasa, hapa ni kusema kwamba fanya hivi, hakika iko hivi. Jambo la tatu katika shuruti za kufuta na kufutwa, an yakuna nasikhu, iwe ile aya au hadithi inayofuta mutaakhiran an mansukh, lazima imekuja mwisho kutokana na iliyofutwa, lazima iwe hivyo. Mithlu, kwa mfano tamko la Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kuntu nahaitukum an ziyarati lqubur, nilikuwa mimi Waislamu na kukatazeni kwenda kuzuru makaburi, nikichelea kwamba kutakuwa na ushirikina kule. Lakini hayo mambo sasa yameshakuwa basi, watu imani zao naziona zimekuwa safi kabisa. Ala, tambueni, tanabahini, fazuruha, yatembeleeni makaburi, kwa sababu yatakukumbusheni akhira. Ina maana Mtume alikataza watu kwenda makaburini makosa, baadaye akaja na amri nyingine, sasa yatembeleeni makaburi. Ina maana kwenye kauli za Mtume vile vile kuna kauli ambayo nasikh na kuna kauli ambayo ni mansukh. Na msomaji wa hadithi lazima abahthi kweli kweli, azijue hadithi gani nasikh na zipi mansukh, asije akagombana na watu bure mtaani, ziko nyingine mansukh. Lakini kabla hujaingia katika kutoa kauli nasikh na mansukh, lazima uingie totally moja kwa moja katika bahari yenyewe ya elimu iitwayo usulul fiqh. Tena usulul fiqh yenyewe umsome kila imam na usuli wake, umjue Imam Shafi na usuli wake, umjue Hanbali usuli wake, umjue Abu Hanifa usuli wake, halafu utaweza kutoa njia kati na kati. Unaweza kusema kwamba naam, naweza kuwagemea hapa, nikapita nikatoa fatwa katika hili. Utashangaa Waislamu kujikusanya kike kwa kiume, mamia kwa maelfu, wanataka fatwa itoke kwa mtoto mdogo ambaye hana usulul fiqh, hakusoma kitu, basi wanaitakidi kama mtoto wa ajabu ana muujiza. Halafu Masuala yanakwenda na namna yanavyojibiwa, shay'un ajibun wa gharibun, yataka toba, tena toba yenyewe kubwa sana, mtu asamehewe kwa kutoa jawabu, kwa sababu unzur ila man tafti, unapotoa jawabu katika dini siku zote angalia kwa niaba ya nani unajibu wewe. Innama tafti biniyabati anillahi, unajibu kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Ukijibu ndivyo, basi Mwenyezi Mungu amekuwa yeye ni mwadilifu, haki inaelea. Na ukijibu sivyo, imekuwa kama kwamba binafsi ya Mungu mwenyewe si mwadilifu. Ina maana umemjibia makosa, umemjibia dhulma, umemjibia sivyo, umechukua haki umefanya kuwa ni batil, na batil imefanya kuwa ni haki. Kwa mfano, masuala yanakwenda kwake, nini habari ya maulidi? Hawa wanaofanya maulidi ni vipi? Anakwambia wote wanaopinga maulidi kusema maulidi bid'a fi nari jahannam.
We unaweza kuthibitisha wewe katika ulimwengu wa Uislamu kwamba ndani ya Uislamu kuna kitu kiitwacho maulid
Katika mambo ya sheria
ndio wanafanya watu? Unaweza kuthibitisha ndani ya dini kwamba kuna kitu birthday
ya kufanyiwa mtume au malaika Jibril au Nabii Muhammad au Nabii Nuhu au Nabii nani,
unaweza kuthibitisha kwamba kiko kitu kama hicho? Mtume kaishi miaka 23 ya utume,
hapaja kuweko na siku yoyote ambayo akishughulika na birthday ya mtume fulani.
Baada ya kuondoka duniani kulikuwa na watu ambao Mwenyezi Mungu ametuthibitishia
mapenzi yao kwa mtume kwa namna gani,
ametuthibitishia namna alivyokuwa radhi nao watu wale, ukweli wao,
akawataja ndani ya Qur'ani, radiyallahu anhum wa radu anhu.
Wale Muhajirin na Ansari hawakutambua kwamba kuna siku maalum
ya kusherehekea mazazi ya mtume.
Walipopita makhalifa, masahaba wakaendelea miaka mingi, hawakutambua wote kuwepo kitu hicho. Wakaja matabiina na matabi'i tabiina.
Izuke jambo baada ya miaka 500 baada ya kutunga Jaafar kitabu cha mashairi cha Barzanji,
halafu mje mtuambie kwamba nayo hii vile vile ni ibada, na wale wanaosema kwamba huo ni uzushi useme fi nari jahannam, nani atakwenda motoni baina ya wao na wewe?
Na kweli inakuja, haiko mbali.
Likulli naba'in mustaqarrun fasawfa ta'lamuna, kila lisemalo lipo na mtaona, mtaona, mtaona.
Utashangaa kwamba kike kwa kiume kiko pahala uwanjani hivi,
maelfu kwa mamia
ndio wamekaa kitako wanasikiza fatwa namna kama hiyo.
Halafu watu nyingine utaelewa kidogo kwa kugusa tu,
mwingine ainuke tena afasiri anavyotaka yeye mwenyewe. Ndio dini inavyokwenda hivyo. Hapo ndipo pahala wamefikia Waislamu hapo sasa. Washakaa kitako, hawasomi tena, hawashughuliki tena,
wao na dunia yao.
Halafu fatwa zatolewa uwanjani kama mnazi mmoja hivi, fatwa zatoka pale.
Swala jingine linakwenda,
Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, yu'adhibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha'u. Je, vipi masala hayo? Mwenyezi Mungu anapendelea huyu?
Mufti mtoa jawabu ategemewaye
anasema kwamba hayo sikusema mimi, kamuulize Mungu mwenyewe. Hata kitu gani basi? Tena suala hili ni katika suala muhimu mno duniani, kwa sababu ni suala makomunisti wamelitumia sana kuwapoteza Waislamu, kuwafutia imani yao ya kuwepo Mwenyezi Mungu.
Wakiingia vijana ma university, akenda mtu kusema Russia siku hizo
za siku hizo kina Lenin, fikra zao za tawala, sio leo. Leo basi na halafu leo sasa hivi Mwenyezi Mungu anatakiwa sana kwa Russia huko. Tena dunia imenyamaza kimya, haitaki kutangaza habari hizo, lakini itajulikana wanapeleka mamia kwa mamia Warusi sasa hivi Al-Haramaini kusoma dini, mamia kwa mamia, na wanakaa pale. Wako watu wengine wanakaa muda mfupi na wengine muda mrefu. Wako wanaokaa miezi mitatu, wako miezi 6, wako miaka 2. Wakirejea Urusi kule inatafanywa dini sawa sawa sasa hivi, lakini dunia inaogopa kutoa habari kama hizi, imeweka chini. Lakini wanaobahatika kuyaona masatellite kwenye madishi, kuna baadhi ya vipindi mambo yanakwenda waziwazi hasa mbele ya macho yako.
utaviona Jawabu yake ni rahisi mno mno, tena muhimu mno kujibu. Mwenyezi Mungu kumuongoza mtakaye na vile vile kumpotosha au akamwadhibu amtakaye. Rahisi mno kujibu mambo haya. Tumejibu darasani muda mrefu sana, mara nyingi sana, kila mara, na ukifika wakati wake, ikifika subject yake tutaeleza tena vile vile vipi Mwenyezi Mungu anamwadhibu amtakaye na anamsamehe amtakaye, tutaeleza tena baadaye vile vile. Halafu eti atambue Muislamu sawa sawa anapoingia katika mambo yaliyohusiana na mambo ya sheria za kidini, mambo ya usulu fiqh, kabla hajaingia kutoa maamuzi ya jawabu, aisome dini vilivyo, aelewe kwamba kuna namna za kufuta zijulikanazo waziwazi, Alquranu, As-Sunna. Hizi ni namna mbili za nasi kama sufi. Kuna ya kwanza, nusu lqurani bilqurani, kufuta kwa Qurani. Qurani inafuta Qurani yenyewe kwa aya ya Qurani, unaifuta hukumu yake kwa aya ya Qurani. Hiyo wamekubaliana maulama wote. Kuna naskhu lqurani bisunna, kuifuta Qurani kwa sunna. Ama hapa Imam Shafi amesema la, mimi kidogo nakaa upande hapa, kuichukua sunna kuifuta aya ya Qurani, mimi kidogo hapa naona pazito pagumu. Wenzake wamekubali. Kuna naskhu sunna bilqurani, kuifuta sunna ya Mtume kwa aya ya Qurani, wamekubaliana wote. Na kuna naskhu as-sunna bisunna, kufuta mwendo wa Mtume kwa kutumia kauli ya Mtume nyingine, hiyo vile vile wamekubaliana wote. Ama naskhu alqurani bilqurani ittafaqa alfuqahau, wanazuoni wote wa fiqh wamekubaliana kwamba aya ya Qurani inaifuta aya ya Qurani, kama tulivyoona kwenye aya za Maida, Nisa.